Kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesisitiza kwamba kila kitu chake na Young Africans kiko sawa, sasa ni swala tu la muda na atue Jangwani rasmi kama kocha msaidizi Luc Eymael ambako msimu ujao, lakini akasisitiza kwamba kuna uhitaji wa kupatikana kwa mastraika wawili wapya mafundi zaidi ya Mkongomani Heritier Makambo aliyeuzwa na Young Africans. Maxime ni miongoni mwa makocha wazalendo waliocheza mpira kwa mafanikio na kustaafu kwa heshima ndani ya Taifa Stars bila kucheza Simba wala Yanga. Akizungumza na Dream Online TV wakati akipata chakula cha mchana, wakati akizungumza naye, lakini Maxime ameweka wazi kwamba hata uongozi wake wa Kagera Sugar unajua kuwa msimu ujao anakwenda Young Africans. Kocha huyo alikuwa akicheza nafasi ya beki enzi zake. Amesema katika kutua kwake Young Africans anapendekeza zisajiliwe mashine mbili za maana. Angefurahi zaidi kama moja wapo akiwa Heritier Makambo wa AC Horoya ya Guinea. Lakini pia Dream Online TV linajua kwamba Young Africans wamejaribu kwenye siku za hivi karibuni kumshawishi Makambo, lakini tatizo ikawa ni gharama za mkataba wa Horoya. Yule Makambo kama watampata ni mtu hasa aliyejua maana alijua goli. Young Africans haina mtu wa namna hiyo kabisa kwa sasa. Kama unakuwa na viungo kama ambapo wapo sasa pale, akija yule kasi yake na mabao ya mguuni yatakuwa shabaha yake, kichwa chake, hakuna atakayetoka salama, alieleza Maxime ambaye amezichechafya pia Simba na Young Africans akiwa na vikosi vyake vya Kagera na Mtibwa kwa msimu tofauti tofauti, tena vikiwa vimesajili kwa bajeti za wastani. Hakuna mfungaji pale kwa sasa, ndiyo maana unaona timu inasumbuka sana. Nafikiri mtu kama Makambo atarudisha uhai. Yule sio mshambuliaji wa kupata nafasi tatu akapoteza zote, aliongeza Maxime. Mbali na Makambo, Maxime amesema Young Africans kama watamkosa mkongomani huyo, basi atashauri wamwangalie hata Mzambia Obrey Chola Chirwa ambaye bado kwake ni mshambuliaji mzuri. Hata yule Chirwa anajua sana, watu wanamuona kama kamaliza, lakini anajua kazi yake vizuri. Hawa sio wageni wa maisha ya Young Africans kuanza uchezaji mpaka maisha yale ya ndani, kwa hiyo hawahitaji sijui kuzoea, alisema, huku akisisitiza kwamba bado hajajua Young Africans watakuwa wamejipangaje mpaka msimu utakapomalizika, ingie ndani aone rasmi wamejipangaje mpaka msimu huu utakapomalizika, lakini mambo yatakuwaje mwanzo wa Luc Eymael yakoje. Pia Maxime anaamini kwamba kwa nafasi yoyote ile ambayo Young Africans watamaliza msimu huu wakipata mastrika wawili pamoja na marekebisho mengi ya kimsingi watakayojadili kama benchi la ufundi, anaamini kwamba Young Africans mpya yenye raha zaidi inakuja. Mimi kuwa Kagera Sugar mpaka sasa ni heshima tu ya Young Africans, walishakamilisha karibu kila kitu kuhusu kwenda kwao. Unajua hili ni swala la muda mrefu sana. Kagera waliniomba kwa wakati ambao Young Africans walinihitaji, wasingeweza kumpata mtu wa kuchukua nafasi yangu, na ingewezekana pia wangesumbuka kidogo kwenye ligi, wakaniomba mimi pamoja na Young Africans nimalize msimu. Rafiki, nafikiri msimu huu kama tumalizika sasa, kama mambo yataenda ni huu ugonjwa wa corona tunachelewesha mambo, sina wasiwasi katika kufanya kazi yangu, aliongeza kocha huyo ambaye timu yake iko nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi yenye timu 20 na hana nafasi ya kubeba ubingwa msimu huu.
Alipo hizi ni kazi. Ninapozungumza Yanga kweli walinipa mkataba mpaka sasa hivi ninao, ila bado kuna vipengele tu vilikuwa vijakaa sawa, na mimi unajua sasa hivi ni mwajiliwa, unaona. Kwa hiyo mambo yakikaa sawa, naamini mimi mwalimu nafanya kazi popote.
Lakini kwa zaidi mshike mshike viwanjani kataka kufahamu iwapo kwa ubora alionao Mecky Maxime yu tayari kuwa kocha msaidizi au kuwa kocha mkuu wa Yanga.
Unajua kikubwa kwenye maisha usiangalie mwalimu msaidizi ama kikubwa unaangalia maslahi. Naangalia mimi Kagera nakipata kipi na Yanga kama wanataka watanipa kipi. Unaona, na mimi bado najifunza. Umri wangu mpaka nije nifikie umri wa kina Mayanga, kina Mkwasa, kina nani, sio leo. Mimi Mayanga, Mkwasa wamenifundisha. Kwa hiyo mimi bado najifunza. Kwa hiyo kufundisha Kagera sio mimi mwisho wangu.
Kwa hiyo nikienda mimi kukaa na, hata kama wewe unasema mwalimu maslahi mazuri, mimi nakuja kukaa pale, ina maana kwako kuna kitu nitajua, nitaokota. Na ukishaenda Simba na Yanga, timu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa nini, kwa hiyo na mimi kuna kitu nitajifunza. Kwa hiyo wewe usichukulie usaidizi au mwalimu mkuu, angalia kile unachokipata kuwa kitaendesha maisha yako. Achana, yani forget about sijui kocha mkuu, kocha msaidizi, angalia nini.
Mikataba inayozungumzwa sana ni ya Papi Kabamba Shishimbi, Bernard Morrison, lakini hata beki mkongwe Kevin Patrick Yondani mkataba wake unamalizika. Lakini cha ajabu ni kwamba viongozi wamechunia. Uchunguzi wa Dream Online TV ndani ya Young Africans umebaini kwamba viongozi hao hawajapewa maelekezo yoyote na kocha Luc Eymael kuhusiana na Yondani. Lakini mmoja ya mastaa wa Young Africans ameambia vyombo vya habari kwamba Yondani ambaye amezima simu zake zote na kujichimbia geto kwake huko Kigamboni, amejulishwa baadhi ya wachezaji marafiki zake ndani ya Young Africans kwamba anarudi Simba. Mmoja ya mastaa wa Young Africans aliyodokezewa kwamba Yondani amewaambia wachezaji watatu wa safu ya ulinzi kwamba haoni mwanga wa maisha yake tena ndani ya timu hiyo na kwamba suluhisho pekee la maisha yake tena ndani ya timu hiyo na kwamba maisha pekee anaona ni kurudi Msimbazi ambako amekuwa wakimsaka muda mrefu. Viongozi wa Young Africans hawakutoa ushirikiano kuhusiana na ishu hiyo ya Yondani, ingawa hawakuonekana bado faili ya lipo mbali na kujadiliwa, ambako Yanga ilifungwa goli 3-0 Kagera Sugar katika mechi ya ligi msimu huu ndani ya uwanja wa Taifa, marudiano ya hivi karibuni mjini Bukoba. Lakini kushuhudia pia na kuona kile ambacho kinaendelea kwa upande wao wa Young Africans, wako baadhi pia kimzungumzia kinara mabao mshambuliaji David Molinga, siku zake za kuendelea kuichezea Young Africans ni kama zinahesabika. Mshambuliaji wa Molinga ambaye amefunga mabao 8 hadi sasa hakuna anayemshinda pale Young Africans katika ligi kuu Tanzania Bara, lakini maisha yake ndani ya Young Africans yamekuwa njia panda tangu kutimuliwa kwa kocha Mwinyi Zahera. Kocha mkuu Luc Eymael amekabidhi ripoti yake akiainisha wachezaji wanaotaka kuwa nao kwa msimu ujao pamoja na wale wa kuachwa na kutolewa kwa mkopo. Habari za ndani ambazo tumezipokea na tumepenyezewa ni kutoka kwa moja ya viongozi wa juu wa Young Africans, inasema kwamba miongoni mwa wachezaji wanaoachwa yumo mshambuliaji huyo raia wa DR Congo. Makamu mwenyekiti wa Young Africans Aga Peter alipoulizwa kuhusiana juu ya kuachana na mchezaji huyo, amesema kila mchezaji ambaye kocha amependekeza aachwe hata kama ana mkataba na Young Africans ataachwa. Ripoti ya kocha bado iko kwenye kamati ya ufundi, lakini ukweli huko hivi, mchezaji ambaye kocha amependekeza asisajiliwe, asajiliwe atasajiliwa, wale wa kuachwa wataachwa na kutolewa kwa mkopo itakuwa hivyo hivyo. Hayo amesema mtoa taarifa huyu. Lakini kubwa zaidi linaloonekana hapa ni kama kuna msigano baina pande zote hizo. Wako baadhi wanaotamani kumuona tena Makambo akirejea, lakini wako baadhi ambao wanajadili na kushuhudia kile ambacho wengi ambao hawajakifahamu ni kwamba uwepo wa wachezaji kama hawa, kwa maana kwamba nikimzungumzia Makambo ambaye ametajwa huenda urejeo wake ukawepo, ambako inadaiwa klabu ya Young Africans iko mbioni kumrejesha mshambuliaji wa zamani Heritier Makambo dirisha kubwa la usajili msimu ujao. Makambo kwa sasa anakipiga katika klabu ya Horoya ya Guinea, mpaka sasa amecheza mechi 7 akiwa na goli zaidi ya 5 huko Guinea. Ni moja kati ya rekodi nzuri sana ambayo pia amefanikiwa kuionyesha na wamejipanga kuweza kumrejesha kama mambo yatakaa vizuri yalivyopangwa, na si sote tunasubiria kuweza kuliona hilo kama litatimia kama ambavyo wenyewe wameweza kuliandika ama kulisema, kwa sababu ni moja kati ya vitu pia ambavyo vitaongeza kitu katika kikosi cha mwalimu Luc Eymael ambaye atakuwa akisaidizana sasa na Mecky Maxime anayetajwa kuwa ndio kocha anayekuja kuwa mrithi kwa upande wake. Nazungumzia upande Charles Boniface Mkwasa ambaye hana maisha marefu na hakuna mkataba rasmi unaotajwa kwamba yuko katika klabu hiyo. Kwa hiyo mambo huenda yakawa mazuri pia katika kipindi hichi cha kushuhudiwa. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine, hakikisha una subscribe channel yetu. Baada ya hapo utakuwa sehemu nzuri na salama ya wale wanaopokea na kupata taarifa hizi za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Ukisha subscribe utakuwa sehemu ya familia ambayo inapata taarifa hizi kila wakati zinapojiri. Nikuunganishe nazo tena, kisha pia unaacha maoni yako na mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika kuendana na kile ambacho huenda kikawa sahihi, lakini mambo yakawa vizuri pia. Kocha mwenyewe Maxime umemsikia na anasema kwamba anatembea na mkataba wa Young Africans. Kocha Kagera Sugar Mecky Maxime amefichua mara ya kwanza Kwa anatakiwa klabu ya Young Africans ashapewa mkataba tangu mwishoni mwa mwaka jana, lakini kuna baadhi ya vipengele havijakaa sawa, hivyo baada ya hajasaini mkataba huo na kurudisha. Katika hatua nyingine, Maxime ameweka wazi kuzifundisha timu za Simba na Young Africans ya Azam ni rahisi sana kuliko vilabu vingine hapa Tanzania. Hayo yamezungumza Mecky Maxime peke yake wakati akiweka bayana kuhusiana na swala hilo.
Alipo hizi ni kazi. Ninapozungumza Yanga kweli walinipa mkataba mpaka sasa hivi ninao, ila bado kuna vipengele tu vilikuwa vijakaa sawa, na mimi unajua sasa hivi ni mwajiliwa, unaona. Kwa hiyo mambo yakikaa sawa, naamini mimi mwalimu nafanya kazi popote.
Lakini kwa zaidi mshike mshike viwanjani kataka kufahamu iwapo kwa ubora alionao Mecky Maxime yu tayari kuwa kocha msaidizi au kuwa kocha mkuu wa Yanga.
Unajua kikubwa kwenye maisha usiangalie mwalimu msaidizi ama kikubwa unaangalia maslahi. Naangalia mimi Kagera nakipata kipi na Yanga kama wanataka watanipa kipi. Unaona, na mimi bado najifunza. Umri wangu mpaka nije nifikie umri wa kina Mayanga, kina Mkwasa, kina nani, sio leo. Mimi Mayanga, Mkwasa wamenifundisha. Kwa hiyo mimi bado najifunza. Kwa hiyo kufundisha Kagera sio mimi mwisho wangu. Kwa hiyo nikienda mimi kukaa na hata kama wewe unasema mwalimu maslahi mazuri, mimi nakuja kukaa pale, ina maana kwako kuna kitu nitajua, nitaokota. Na ukishaenda Simba na Yanga, timu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa nini, kwa hiyo na mimi kuna kitu nitajifunza. Kwa hiyo wewe usichukulie usaidizi au mwalimu mkuu, angalia kile unachokipata kuwa kitaendesha maisha yako. Achana, yani forget about sijui kocha mkuu, kocha msaidizi, angalia nini una